Kama tulivyokuwa tumekuahidi kwamba tutakuja na Mr. Mbutho tumuulize kwamba kwa sasa hivi amejipanga vipi, kwa sababu miaka zaidi ya 13 plus ana operate GLS akiwa kwenye backstage. Sasa this time anakwenda kuwa one of the speaker, local speakers. Hebu tumuulize kwamba ana confidence kiasi gani huko backstage mambo yatakuwa vizuri. Hebu tuambie kwanza.
Hope, cha kwanza nadhani ni sio ile confidence ya kuweza kwamba ninaweza kwenda mbele, lakini ni confidence ya unaowaachia wanaweza kuoperate kile ambacho wewe umekuwa ukikioperate miaka yote 13.
Yes.
Na actually mimi nimekuwa backstage just kwa ajili tu ya rekodi vizuri miaka 15. Kwa hiyo nilianza wakati GLS imekuja nchini mwaka 2010. Nimeanza kuoperate backstage. Baada ya hapo nimeendelea kuoperate backstage kwa miaka 15 mfululizo.
Yes.
Na backstage hizo unazungumzia backstage za physical kwa maana ile tunafanya in person event, lakini pia backstage za online events ambako kipindi cha corona tulikuwa tuna run online event nyingi sana. Na pia nimeoperate sana backstage. Kwa hiyo miaka 15 nimekuwa niko backstage. Na lakini cha pili ni kwamba nina enjoy kwanza kukaa backstage. Mimi na enjoy. Kuna kwenye mpira kuna msemo anasemaga, tuseme Angelina anafanya vizuri akitokea pembeni. Ushausema huo msemo, eh? Akitokea pembeni. Yaani maana yake ni kwamba kuna mtu anakuwa anafanya vizuri kwenye eneo fulani.
Yes, yeah.
Lakini kikubwa ambacho nadhani kinanipa confidence ni watu ambao nimewatengeneza katika hii miaka 15, watu mbalimbali ambao sasa naweza nikasema nawaamini wanaweza cooperate.
Ndio.
Kumbuka miaka 15 iliyopita nilikuwa kijana mdogo, niko chini ya miaka 33. Lakini leo hii mimi ni mtu mzima, sio kijana mdogo tena. Kwa hiyo energy pia ni tofauti wakati naanza na sasa hivi. Lakini pia kipindi hicho nilikuwa na still na bado na enjoy cooperate from backstage. Lakini jambo la tatu, kuna kitu nimekuwa nikijifunza kwa miaka yote hii na nimeandikia kitabu ambacho kiko tayari na kitakwepo siku ya event. Kitakuwepo na watu 100 wa kwanza watapata hichi kitabu bure kabisa. Hichi kitabu kinaitwa Leading from Behind.
Wow.
Kuongoza kutokea nyuma.
Kutokea, yeah.
Unaweza vipi kuongoza watu ambao ni wazuri, ambao ni smart. Na idea hii pia nilipata kutoka kwa mwandishi mmoja aliandika kitabu. Nimemsahau yule mwandishi, lakini kitabu kinaitwa Taming the Tigers. Kwamba kutame maana yake ni kama kuchunga. Unajua unaweza ukachunga mbuzi, unaweza ukachunga ng'ombe, lakini kuchunga chui
Ng'ombe, yes.
Chui.
inahitaji skills za tofauti.
Inahitaji skills nyingi.
Lakini chui ni mnyama smart. Anakuletea mawindo ukimtuma, ukiweza kumtuma vizuri. Lakini sasa kumuongoza unatakiwa uwe na skills za ziada. Ndivyo ambavyo unapotaka ku lead from behind, kuongoza kutokea nyuma. Lazima ujifunze kuongoza watu smart. Kwa sababu ni rahisi kuwatanguliza kondoo mbele. Utawakuta tu nyumbani. Lakini kumtanguliza chui mbele
Kazi ipo.
Kazi ipo. Lakini pia na nikisema chui inamaanisha watu smart, watu ambao ni makini.
Yes.
Yaani kuongoza kama hivi vichwa viwili nyinyi hapa. Ni kazi, unajua eh? Ni kazi kweli kweli. Kwa hiyo lazima uwe na skills za ziada.
Sure.
That's all concept ya leading from behind.
Yeah. Nadhani ni very powerful na nisingependa ukose. Nadhani ametujibu na swali yetu yamejibiwa kwa ufasaha. Kwamba ana watu ambao anawaamini, anadhani wanaweza wakasimamia ile nafasi aliyozoea kuisimamia Kwa miaka 15 sasa.
Kwa miaka 12. Kumi na tano, Yes.
Yeah.
15 years.
Yes.
Yeah.
Both live na digital events. So you can imagine the experience is massive. Tupende kukaribisha sana na usikose. Tarehe ni hii hapa chini, namba za simu, piga simu uweze kujisajili. We hope to see you there.
Karibuni sana.
Asante sana.